Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Alu TV? Tunafahamu kuwa TFF wameshatoa orodha ya wachezaji mbalimbali ambao wanawania tuzo kupitia ligi kuu ambayo inaelekea ukingoni. Leo tuko na mashabiki mbalimbali ambao watakuwa wakituchambulia namna wao wanavyoona ambavyo TFF wameweza kufanya kupanga wachezaji mbalimbali kuweza kuwania tuzo hizo. Bana, tuko na mashabiki mbalimbali. Blaza, mambo vipi?
Poa bwana, inakuwaje?
Fresh, niambie.
Kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Msimbazi, mimi ni shabiki wa Msimbazi, Simba nguvu moja.
Au sio?
Nganga tuko pamoja.
Unafahamu fika kuwa TFF wameshatoa tayari takwimu zao, wameshatoa orodha ya wachezaji mbalimbali ambao wanawania tuzo kupitia ligi kuu ambayo inaelekea ukingoni. Wewe unalionaje hilo?
Punde taarifa tunazo, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya sikuwa karibu sana na ufuatiliaji wa listi ya wachezaji ambao wamependekezwa wala makocha.
Bana, tunafahamu kuwa hapa kwenye tuzo za ligi kuu wameweka wachezaji mbalimbali. Tukianza na mchezaji bora, kuna kipa bora, kuna beki bora, kuna kiungo bora na tuna kocha bora, au sio?
Ndio.
Tukianza na mchezaji bora amewekwa Mzamiru Yassin, anatokea Msimbazi. Tuna Fiston Mayele anatokea Yanga. Tuna Bruno Gomes anatokea Singida. Kuna DG Diarra anatokea Yanga, au sio? Tuna Saido Ntibazonkiza kutokea Geita Gold.
Ndio.
Wewe kama wewe unaweza ukaizungumziaje?
Kwa uelewa wangu mimi huwa napenda sana kuongelea mpira. Sipendi kuongelea ushabiki sana, maana nikisema niongelee sana kwenye ushabiki nitatoka nje ya mpira ninaotaka mimi kuongelea.
Au sio?
Tukisema kwenye mchezaji bora, actually mimi moja kwa moja nitamchagua Bruno, kwa sababu tactics za Bruno mimi nazifahamu. Bruno anaweza kukubadilishia matokeo muda wowote. Bruno anao uwezo wa kupanda na kushuka. Bruno anao uwezo wa kukaba na kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko flexible. Kwa hiyo yani anaweza kukupa matokeo ya aina yoyote ile ambayo atakufurahisha, positive, yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi nimempa credit nyingi sana kwenye soka la sasa. Kwa naamini leo kesho Bruno atatua, kama si Msimbazi, Bruno atatua Yanga ama Azam.
Asante sana brother.
Kwa sababu
Asante. Brother, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Young Africans.
Yanga African, au sio? Wewe unasemaje? Unaona anachokisema brother ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu mpira tunaenda kuzungumza kwenye numbers. Mpira tuzungumzi tu kwamba mtu anacheza tu kwa kufurahisha mashabiki, hapana. Mpira unatengenezwa kwa numbers. Kwamba tukimzungumzia mimi kwangu naweza kumsema mchezaji bora kama Mayele. Mayele mpaka sasa hivi yeye ni kinara wa magoli Tanzania. Achana na mbali na Tanzania tu, anaonyesha kwamba yeye ni bora zaidi. Hata kimataifa huko yeye bado anaendelea kuonyesha yeye kwamba ni mkali, anapiga assist, anafunga.
Sawa sawa.
Anafanya assist, anafunga. Ukimwangalia kwa Bongo hapa kama kawaida anatoa assist, anafunga. Mbali na assist kwamba anasaidia timu yake ya Yanga kwenda kupelekea kuchukua ubingwa. Sasa kama mpira tukitaka tuzungumze kwenye numbers, Mayele ana kila sababu yeye kuwa mchezaji bora hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Okay, brother, wewe shabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa mnyama Simba.
Simba Msimbazi.
Ya.
Namuona brother hapa. Unyama sana, au sio?
Ya.
Brother, unasemaje kuhusu mchezaji bora? Unaona nani anafaa kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora?
Kuhusu mchezaji bora, tukiacha upenzi na ushabiki sawa, bado nitaenda kwa Bruno. Bruno aliweza kuisaidia timu yake. Kwanza aliweza kufikisha yeye mwenyewe kwa uwezo wake kafikisha point 18 kusaidia timu yake. Ana uwezo wa kuibeba timu, sawa. Kwa hiyo Bruno mimi moja kwa moja nitamchukua ni mchezaji bora. Tuseme labda turudi kwenye Usimba, kwenye Uyanga. Tuangalie mchango wa mchezaji, anasaidiaje timu yake, na timu yake ikiwa ina shida sehemu fulani, yeye anaamua matokeo.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante brother. Bro hapa mwana Msimbazi, naona kabisa umevalia jezi yako. Hutaki mchezo, au sio? Pamoja na maumivu yote ya ujali, au sio? Naomba uniambie wewe unaonaje kuhusu hiki walichokifanya TFF kuhusu mchezaji bora. Wewe unaona nani anafaa kuchukua tuzo hii?
Kwangu mimi binafsi mimi naona Saido anafaa kuwa mchezaji bora.
Kwa vigezo vipi? Au yani kwa nini umemchagua Saido?
Saido nimemchagua kutokana na kwamba amehusika kwenye magoli mengi, ameipigania timu yake, amefunga, ameasisti. Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu ana mchango mkubwa sana kwenye timu zake zote mbili alizozichezea. Kwa hiyo mimi nahisi anafaa kuwa mchezaji bora kwa sababu namba haziongopi.
Azongope. Sijaona mshabiki yote wa Simba akimsema Mayele, au sio? Brother yuko peke yake. Jamaa, tunaweza kupata shabiki mwingine wa Yanga labda aweze kuzungumza chochote. Naona brother kazidiwa huko, au sio? Naona brother umezidiwa.
Hamna, yani hapa sisi tunakaa tunaongelea labda kwenye ushabiki. Mimi nadhani tukija kwenye kuzungumzia kwenye zile numbers, mimi nadhani yoyote ambaye hakuna pale anayemweza Mayele. Hakuna yeyote kwenye kila kitu, kwenye labda kwenye idara ya ufungaji, kwenye kujumuisha kwenye magoli. Pia timu yake na yeye timu yake amesaidia nenda imechukua klabu bingwa wa Tanzania. Umeona? Hapa ilipo timu yake ipo kwenye nusu finali kaipambania. Umeona?
Finali.
Hapa nani ngao, sio finali.
Blaza ukosoa finali.
Mimi nazungumzia nani FA.
Shirikisho. Ah, FA au sio?
FA iko nusu finali.
Yeah.
Tukija kwenye ngao ya jamii, yeye ndo amefunga chuma mbili mpaka tumeenda kuchukua kombe. Umeona? Kwa hiyo yeye tukitaka kuzungumzia kwa numbers wote au kuwajumlisha, kuja kuweka kwenye bato ya Mayele hakuna anayemweza.
Hamna hata mmoja.
Na ni kweli.
Hakuna hata mmoja anayemweza.
Blaza wewe unasemaje?
Kwa hiyo kama
Yuko sahihi, yuko sahihi.
Naona
Alichokiongea kipo sahihi. Yaani Mayele atabaki kuwa Mayele.
umeona?
hakuna kumfananisha naye.
Hakuna kumfananisha nao.
Lakini huwezi yani hapo
Hao wengine hao watabaki tu kuwa wengine, lakini Mayele ndo kila kitu.
hauwezekani mshabiki wa Simba ukamtaja hapo kitu akakwambia eti Mayele anachukua.
Ukambeza Mayele.
Ndio maana wote wanakimbilia kwa nani? Kwa Bruno Gomez. Kwa sababu wanaona kwamba kwao hakuna aliyefanya vizuri. Aliyefanya vizuri ni kwa Yanga.
Eh bana,
Saido sikafanya vizuri.
ngoja ngoja ngoja, tunaenda taratibu.
Anaona wengi anaona
Kama ukienda kwa beki bora utamkuta
Blaza anasema mmeshindwa.
Aso beki.
Inonga pale yupo. Kwani hajafanya vizuri?
Yaani
Yaani ukiangalia namba,
Kwani mchezaji namba
labda kisichofahamika, labda kwa mfano kwenye issue ya Mayele, Bruno, Saido na
Saido kawazidi wote.
Inonga
no, Enonga kwenye listi sidhani kama yupo.
hayupo.
Yupo Mzamiru.
Inonga hayupo. Yeah, Mzamiru Yassin.
Sasa tunaangalia hii issue iko kiposition zaidi. Tukisema Mayele
Unasema katika upande wa ushambuliaji.
yuko kwenye swala ushambuliaji. Yaani mimi ndio maana nikasema mimi nitaongelea mpira, mimi sitaki kuongelea ushabiki. Nikirudi kwenye nani segment ya Mayele nitasema Mayele ni mchezaji anayelijua goli. Lakini huwezi kuniambia ni mchezaji bora.
Ni mchezaji anayejua goli, sio mchezaji bora.
Anayelijua goli kuliko mchezaji yoyote. Ukitoa yeye na huyu wa Azam Dube, nani Dube, Prince Dube.
Dube, Prince Dube.
Yaani bado sijawahi kuona ni ambaye anaweza katupa furaha zaidi ya hao watu wawili.
Mayele
Na Prince Dube.
ila sio mchezaji bora.
Yaani siamini kama Mayele kuna segment itakayohitaji yeye awe mchezaji bora. TFF ili waliangalie sana.
Kwa sababu ile Mayele afikisha na mtu katikati hapa anafanya kazi.
Angeniambia washambuliaji, angeniambia idadi ya washambuliaji au wafungaji bora, kuna kitu ningekisema juu yake, lakini kwa sababu kasema ni mchezaji bora, Mayele hayupo kwenye mchezaji bora.
Wangechambue. Yule mfungaji bora.
Asante sana. Aha.
yaani mimi nataka niwaambie, unajua watu unajua kwenye kitu kama ubora, mtu anakuwa anashindwa kwa nini mtu anakuwa anapewa ubora. Tukiangalia duniani kote.
Yeah.
Yaani kwenye ubora mtu anaangalia kwa sasa hivi, hasa katika timu yetu sasa hivi, ukiangalia nani mchezaji mwenye mchango mkubwa kuliko wachezaji wote, atabaki kuwa Mayele.
Yeah.
Kwamba Mayele sio kwamba anafunga tu.
Yeah.
Unamwona uchezaji wake kabisa, anapunguza watu, anapiga assist, anaenda anafunga.
Anaenda kuchukua mipira.
Umeona? Hivyo ndio vitu katika kama mchezaji yeye ndio zinavyompa credit ya kuwa bora, kwamba yeye anaisaidiaje timu yake kwenda kuchukua mataji.
Mchezaji bora. Na amefikisha wapi?
Na pia kitu cha pili, yani mchezaji bora mara nyingi kwamba vitu vyake ili vionekane vina thamani, unatakiwa uchukue taji kwamba vimeonyesha umuhimu gani.
Sasa.
Umeona? Vinataka kuonyesha kwamba umuhimu gani. Kama tunakumbuka miaka kunyuma tulionyesha nani alikuwa alichukua tuzo nani yule Boko.
Yeah, Boko.
Boko alifanya nini? Boko alionyesha, alipiga assist, alifunga magoli mengi kuliko wachezaji wote. Na pia alisaidia timu yake ikachukua kombe, akapewa mchezaji bora. Kwamba mimi nadhani kwamba TFF hao walioandaa hizi tunzo sio kwamba hawako timamu, kwamba mimi naamini kwamba wanaelewa. Wakitaka kuangalia kwenye vitu vya muhimu kabisa katika swala la mpira. Yaani Mayele hakuna mtu anaweza kumzuia asichukue tunzo. Yaani performance haionyeshi tu kwamba sehemu moja.
Sawa, nimewaelewa. Brother, nje na waliotajwa kwenye mchezaji bora, hamuoni hamna yeyote aliyesaulika. Mnaona TFF amefanya sahihi? Hamna mchezaji ambaye mnaona angefaa kuwa mchezaji bora lakini ameachwa kwenye list?
Wachezaji ni wengi of course, kuna Akaminko, kuna wachezaji kama Shomari Kapombe, kuna wachezaji kama Khalid Aucho, ni wachezaji wazuri.
Wachezaji wako wengi.
Kwa Shabalala, kuna Mohamed Hussein Shabalala,
Shabalala. Inonga yuko pale kitasa hatari.
Ukitoa kuna Bangala, most valuable player MVP wa msimu uliopita. Kwa hiyo ni wachezaji muhimu sana, lakini acha tuwaachie TFF kwa sababu wao ndo wazazi wa mpira wetu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Acha tuwaachie hili, lakini ukitoa yote kwa yote mchezaji bora atapatikana. Katika hili mchezaji bora atapatikana. Mimi naamini.
Sawa, asante sana.